Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now. Nataka nikukumbusha tu kapo ambayo ilikuwa ina nguvu sana kati ya Wema Sepetu na Idris Sultan. Hii kapo sasa hivi haipo tena, yani Idris Sultan ana mishe zake, lakini pia African Princess Wema Sepetu naye ana michongo yake, au sio? Leo wameonekana kuvimbiana kabisa na muonyesha dhahiri kwamba hawana maelewano, yani pengine kuna beef ama kuna ugomvi kati ya Wema Sepetu pamoja na Idris Sultan. Idris Sultan sasa hivi amejitangaza rasmi kama comedian na anaposti vitu vingi sana vya comedy ikiwemo status, na mara kadhaa vimeshampeleka ndani, yani polisi, na pengine kushikiliwa kabisa kizuizini kutokana na vitendo vyake vya kuposti vitu vingine ambavyo viko nje ya mipaka ya tasnia hiyo, yani masuala ya uchekeshaji na nini, au sio? Sasa leo katika ukurasa wa Instagram wa Idris Sultan, ambapo ali screenshot tweet yake ambayo alitweet siku ya leo pia, akaandika ushauri tu, kama wewe ni mwembamba sana jitahidi usivae wigi kubwa, ukisimama sekunde 30 bila kusogea watu wanaweza kuzani ni mop, au sio? Hiyo ni tweet ya Idris Sultan, lakini watu wengine wameichukulia kama masihara tu kutokana na mara kadhaa kuposti vitu kama hivi. Lakini kwa Wema Sepetu issue imekuwa ni tofauti kabisa, yani ameichukulia personal. Baada ya kuposti kitu hicho, Wema Sepetu alionyesha kwamba ile post ilikuwa inamlenga yeye direct, na akaamua kuja kucomment kwenye comment box ya post hiyo kwenye page ya Idris Sultan. Akaandika, una ufala mwingi na sijaipenda, sio kila kitu ni utani, it's not even funny, au sio? Ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unatiwaga ndani. Umeona? Ikiwa imeandikwa kwa jazba na mwishoni pale akamalizia emoji ya kuchukia mpaka kufikia kulia. Hii ni moja kati ya issue kubwa ambayo imeendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na ukizingatia wote ni stars na walishakuwa ni wapenzi. Sasa Wema Sepetu ameonekana kuchukizwa kabisa na issue ile kutokana labda na Wema Sepetu kajipunguza mwili na kuwa modo zaidi tofauti na alivyokuwa na Idris Sultan. Lakini kuna picha kadhaa ambazo zimeonekana kwenye page ya Wema Sepetu amevaa wigi na amekuwa mwembamba. Sasa inawezekana Idris Sultan alipata idea hiyo ya kuposti kitu hicho labda kumtania Wema Sepetu. Sasa imezua ugomvi kidogo. Hii ni mara ya kwanza kuona Wema amekuwa mkali sana kwa kiwango hichi kwa Idris Sultan. Endelea kufuatilia page yetu ya Instagram kwa more updates, Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. I'm out.